Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. La kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa huko nyuma mara 4 mfululizo aliweza kutoa kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, lakini msimu huu mambo ya kwenda vizuri, hivyo basi ameweza kuingia kambini kuweza kunoa majembe yake yote mapya na wale ambao waliokuwepo kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chake, huku usajili wa ligi kuu ya Tanzania bara ukiendelea kwa Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambao wenyewe bado wanaendelea kutikisa dunia, kutikisa Afrika. Unafahamu kwamba leo hii kwa siku ya jana usiku kulikuwepo na taarifa kubwa kuhusiana na Pape Ousmane Sakho kuweza kutoa kile kiatu cha goribola ambalo liliweza kupatikana katika mashindano ya CAF Champions League, yani ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo aliweza kupiga acrobatic moja hatari na kuweza kufanikiwa kuchukua tuzo hiyo. Sasa leo hii mapema kabisa Wekundu wa Msimbazi wameweza kutambulisha kifaa kingine kipya kabisa kutoka na maganda yake. Hapa nazungumzia si mwingine bali huyu ni beki kisiki, kama ambavyo semaji la CAF linadai kwamba ni moja kati ya wachezaji kutoka CAF, wachezaji ambao wamezoea mashindano makubwa. Hapa nazungumzia bwana Ahmed Ali, ndo anapenda kutumia maneno hayo. Sasa unaambiwa klabu ya Simba leo hii rasmi imeweza kumtangaza kumsajili beki MOHAMMED OUATTARA mwenye miaka 29 kutoka kwenye klabu ya Al Hilal ya Sudan kwa mkataba wa miaka miwili kuweza kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Kumbuka huu ni mwendelezo wa kukimarisha kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kumbuka kuna nyota ambao waliweza kuwaacha kama kina Pascal Serge Wawa, mabeki hodari kweli kweli. Kwa hiyo wanahitaji kuweza kuwapata watu hodari kwa ajili ya kuweza kukinyanyua kikosi hicho. Sasa msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi zamani, hapa nazungumzia sasa hivi ni msemaji wa klabu ya Young African Bwana Haji Sunday Manara ameweza kufunguka baada ya kuweza kuona usajili huu mkubwa kweli kweli ambao ameweza kuufanya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku hii hapa ya leo. Ananukuu kile ambacho Alichokisema Bwana Haji Sunday Manara, anasema kwamba ukweli ni kwamba sasa hivi ni kipindi cha usajili, watu wamekuwa wakiendelea kuweza kutikisa, tumetikisa, lakini sisi hatukutikisa katika upande wa safu ya ulinzi kwa kiasi kikubwa. Huyu Ouattara ni moja kati ya mabeki ambao nimeweza kuwashuhudia wakicheza, ni moja kati ya beki mzuri, ana uwezo wa kuzuia, ana uwezo wa kutengeneza mashambulizi, ana uwezo wa kupanda, ana uwezo wa kupiga vichwa, yani kufunga mipira ya vichwa, hususan ambapo timu inapokuwa ikishambuliwa, mara nyingi anakuwa ana uwezo wa kupanda na kuweza kurudi na kuweza kukaa katika nafasi yake kwenye ule ule ubora ambao anakuwa nao dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwa hiyo Simba hapa ni kweli wamepata mchezaji wa viwango vya juu, ila itategemea tu na timu ambayo anakwenda kucheza. Hilo ndo mimi silijui, lakini kwa kuangalia na kwa kumfahamu najua kwamba Ouattara ni moja kati ya beki mzuri kweli kweli, lakini sijajua kwa timu ambao anakwenda, je, ataweza kufanikiwa kwenye hilo? Sasa hapo Manara akaweza kuweka doubt kwamba je, ataweza kufanikiwa kwenye hilo la kwenye hiyo timu ambayo anakwenda, na timu yenyewe ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona pre-season ndo wapo pale nchini Misri, wako kwenye kambi yao wakiendeleza kuweza kufanya maajabu. Tusubiri nini ambacho kinakwenda kutokea kwenye hayo mambo ambayo sasa hivi yanatikisa dunia, usajili. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Ouattara ana miaka 29 lakini ukumbuke.